Kuwa na weusi kwenye mapaja na sehemu zingine za mwili ni hali inayoathiri kisaikolojia na kuleta msongo wa mawazo, kwani hali hiyo inakunyima uhuru wa mavazi na kujiachia unapokuwa na mwenza wako. Ndiyo maana wanawake wengi wamekuwa wakijaribu njia nyingi sana bila mafanikio, hasa unapofikia hadi kutumia kemikali kali ambazo zinakuongezea tatizo kubwa na kuwa sugu kabisa. Kabla ya yote, hebu tuangalie visababishi vya tatizo hili kuanzia vitu vidogo vidogo hadi vitu vikubwa. Chanzo cha weusi kwenye mapaja pamoja na kwapa na sehemu za mwili. Namba moja kabisa ni msuguano kati ya sehemu mbili kwa muda mrefu. Hii ni hali ambayo inawatokea sana watu ambao unakuta viungo vyao vimekaribiana sana, hasa mapaja kugusana. Wengine hupelekea kupata maumivu makali sana na kuwapelekea kutumia nguo ndefu za ndani kupunguza msuguano huo. Lakini unene kupita kiasi. Pia hii ni hali ambayo huwatokea watu wa namna hii baadhi kwa sababu ya uzito kuongezeka bila sababu za kupelekea sehemu hizo kuwa na msuguano mkali sana. Lakini tatu, matumizi mabaya ya deodorant spray. Watu wengi wanaotumia deodorant spray hasa zenye aluminium salt zinaziba vitundu vya ngozi ambavyo hutoa uchafu na jasho. Hii inapelekea ngozi yako kutopumua vizuri na hatimaye kuidhuru ngozi yako. Weusi wa namna hii unapatikana sana katika kwapa na kutokana na watu wengi kujipulizia spray ili kukata harufu ya jasho. Lakini nne, matumizi ya vipodozi vikali. Watu wamekuwa wakisumbuka sana kwa hali na mali kuondoa weusi kwenye kwapa na wamekuwa wakijitahidi kwa namna yoyote kuondoa adha hii, lakini hasa matumizi ya vipodozi vikali vinaweza kuharibu sana na kuongeza tatizo kwa kuangamiza cells ambazo ndizo seli zinazotengeneza melanin, kiini kinachoipa ngozi rangi yake kiuhalisia na kinachozuia athari za miale mikali ya jua. Vichocheo kuvurugika. Watu wengi wenye vichocheo vilivyovurugika, yani naweza kusema hormone imbalance, unaweza ukawatambua kwa dalili hii ya weusi kwenye kwapa, na wengi wapo katika kundi hili. Unakuta ana ndevu, kwapa nyeusi na mapaja meusi na hadi kupelekea shingo nyeusi sana. Pia kwa wanawake wenye mvurugiko wa homoni, wengi ni wagumba na pia wana tatizo la uvimbe kwenye mayai. Kumbuka, hormone imbalance inaweza ikatokea kwa wote, wanaume hata wanawake. Hivyo ukitaka kushinda tatizo hili, hakikisha unarekebisha vichocheo vyako kwanza. Umenielewa? Imefahamika ukitaka kuoa au kutoa talaka pia inabidi uangalie huyu mwanamke wako uliye naye vipi. Nimekuletea japo kwa uchache tu. Kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu.